Kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera, kamishna msaidizi mwandamizi Agostino Olomi amethibitisha kushikiliwa kwa Deogratias Simon ambaye ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Nyakisasa wilayani Ngara.
Kupitia katika akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Facebook. Huyu kupitia katika akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Facebook, katika kipindi hicho alikuwa akiandika maneno ya kumkashifu Mheshimiwa Rais kwamba ni dikteta anayemenya demokrasia na maneno mengine ambayo ya kipuzi puzi ambayo hastahili kusemwa na raia wa Tanzania mwenye akili yake, tena mtu kama mwalimu huyu. Sasa kutokana na sababu hizo tayari tunaye mbaroni, na katika hili tulilifanyia utafiti wa kina hadi pale ambapo tulipothibitisha kwamba haya maneno aliandika yeye kwa kutumia simu yake ya mkononi na kupitia katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Facebook. Kwa hiyo huyu tutakwenda naye mpaka dakika ya mwisho, sheria iweze kumtendea vilivyo.
Aidha, kamanda Olomi ametoa rai kwa wananchi mkoani Kagera kuacha kujihusisha na vitendo hivyo ambavyo vinakusudia kufifisha juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano katika kuwaletea maendeleo wananchi.
Tunataka kupitia huyu wengine waige mfano na wapate kuelewa kwamba haya maneno ambayo yanasemwa dhidi ya kiongozi wetu sio maneno mazuri, hayafai na sio kwa utamaduni wetu wa Kitanzania. Tunaomba wananchi popote pale walipo, haya mambo tusiyape nafasi katika mkoa wetu na katika nchi yetu. Pale ambapo mtahisi kwamba kuna mmoja wetu anafanya mambo kama hayo, basi tutoe taarifa katika vyombo vya ulinzi na usalama apate kushughulikiwa vilivyo.